Bwana, hii leo tunakwenda kutazama kile ambacho kipo katika masuala mazima tetesi mbalimbali za sajili, lakini sajili ambazo zimekamilika. Lakini kama unavyoona nimekutana na mzee Mpili kuhusiana na masuala mazima ya Triple C Mwamba Lusaka, Stephane Aziz Ki akibeba mdoli wake hii leo, mtazamo wake akitembea mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nini lengo lake na nini adhima yake kutembea katika jiji la Dar es Salaam? Nini ambacho anakizungumza? Mzee Mpili, habari yako?
Habari yangu ni nzuri kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu, ardhi na nchi.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanakwenda barabara.
Naona uko barabarani unatembea na mdoli wako. Huu mdoli umeandikwaje? Ni Chama au Aziz Ki?
Huyu ni Mr. Chama.
Kwa nini Chama hii leo unamtembeza barabarani kama mdoli ambaye pengine wengi walikuwa wategemea kama mzee Mpili unaweza kukaa barabarani na kutembeza Chama kama hivi?
Jina la Chama limekuwa ni pacha kwa sababu chama tawala kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo amekuja kupindua sasa ukweli wa kuleta kombe la Afrika ndani ya Yanga.
Kwa hiyo unadhani Chama atakwenda kutibu matatizo ambayo pengine Yanga Afrika msimu uliopita mkufika katika hatua ya fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Yaani Chama ndiye Chama. Kwanza ni mtaalamu wa soka na anapenda kulichezea taifa la Tanzania kwa sababu lisaidia kuleta uhuru wa Zambia.
Ukiangalia Triple C Mwamba Lusaka alipokuwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, alifanya makubwa na mashabiki wa Yanga wengi ambao walikuwa katika kikosi hiko walikuwa na msapoti kwa ubora aliokuwa nao. Kwa hivi sasa mnaye ndani ya Yanga Afrika, nini ambacho mnakitegemea ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ambako Chama anakwenda kukifanya?
Kuwa ndani ya Simba ni mojawapo kwa sababu Simba na Yanga ni mapacha. Hivyo kutoka Simba kuja Yanga, sasa anakuja kwenye kichwa cha kilele cha timu ya Tanzania Afrika ni Yanga.
Kwa hiyo tunaamini kana kwamba Chama ameenda kwenye timu ya ndoto yake au Chama ameenda kwenye timu ambayo pengine mashabiki wa Yanga walikuwa wanamsubiri kwa muda mrefu zaidi.
Na naye katika nia yake vile vile na katika maelezo yake, toka icheze Simba hajawahi kuifunga Yanga.
Eh?
Ya.
Amefunga Yanga Afrika katika kombe la shirikisho ambao tulikuwa tunaita Azam Sports Federation, kwa hivi sasa inaitwa CRDB Federation Cup, bao 1-0 ambako Yanga Afrika anakufa mabao 4-1, bao la Faisal Salum Feitoto. Unakumbuka kwa uzuri?
Sasa pale alikuwa anachukua digrii ya diploma. Sasa hivi anachukua digrii kamili.
Kwa hiyo kuja ndani ya Yanga Afrika anachukua degree kamili.
Kamili.
Kwa maana yake anakuja kufanya makubwa zaidi ndani ya Yanga Afrika.
Ndani ya Yanga Afrika.
Umetoka wapi na huu mdoli na mpaka hapa ulikofika, malengo yako kufika wapi na huu mdoli?
Kwa kuwa nilizoea toka enzi ya Mwalimu Nyerere matembezi ya mshikamano, Azimio la Arusha nimetembea. Hivyo ninatembea hivi kuthibitishia ya kwamba sasa nakwenda kumpokea Chama ndani ya Yanga na kumpa baraka.
Haya matembezi umeanzia wapi na lengo lako wapi ambako unahitaji kwenda kuyatamatisha?
Nakwenda kuyatamatisha Jangwani. Baada ya hizi siku mbili nilikotokea ni Kibaha picha ya ndege.
Kibaha picha ya ndege. Huku ukitembea kwa miguu au ulikuwa unapanda usafiri wowote ambao ulikusababisha kufika hapa ulikofika hii leo?
Ni mwendo wa miguu kama ulivyoona.
Eh? Mashabiki wa Yanga Afrika au mashabiki wenzako kwa namna gani ambavyo wamekusupport kuhakikisha kwa namna gani ambavyo unatimiza azma na lengo lako uliokuwa unalo?
Support ya wanayanga kwa sasa hivi hawana pressure yoyote kwa sababu mwali wako ndani na uwezo uko ndani na mtaji uko ndani. Hawana pressure watu wa Yanga.
Clatous Chota Chama, Azizi Stephane Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho. Kikosi cha Yanga Afrika wanakitegemea kuwa na ubora kiasi gani msimu unaofuata?
Tunakwenda kwa madaraja. Mimi niko katika azimio la matembezi. Yupo mwalimu atakayepanga kikosi.
Eh? Kwa unaamini Yanga Afrika msimu huu inakwenda kuwa tishio zaidi tofauti na msimu uliopita?
Kwa kweli imepata Chama mwana mapinduzi, itakuwa na mabadiliko makubwa. Na pale yupo injinia, kwa sababu injinia ni elimu ya juu ambayo inaendesha viwanda na mitambo mbalimbali. Kwa hiyo Yanga ina kiongozi anayeitwa injinia.
Ongea na mashabiki wa Yanga Afrika kwa hivi sasa ambao pengine wanakutazama kupitia Rabbi TV kwa namna moja ama nyingine. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Yanga Afrika kuelekea msimu wa 24 25?
Wasio na hofu yoyote, kwa sababu kombe la mwaka jana tuliweza kulimisi baada ya Yanga kucheza na Azam, wachezaji wengi waliumia, kwa hiyo wakawa na majeraha. Sasa basi wachezaji watakao kwenda kucheza mechi za mabingwa ya Afrika tutawapunguza wasicheze mechi za ndani.
Ah?
Huoni kama kwamba mnaweza kupoteza ligi kuu Tanzania bara?
Hakuna kupoteza ligi kuu bara.
Hakuna timu ambayo itakwenda kuwasumbua msimu huu?
Tunaomba kwamba timu ziwe imara ili tunachokitafuta ukitafute kwa jasho, sio ukitafute tu kilele mama.
Bwana, huyu ni Mzee Mpili ambaye akizungumza kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia akiwa kwenye matembezi ya siku 3 kutoka kule Kibaha, hii leo yuko Dar es Salaam na hitimisho lake katika majengo ya Jangwani au katika eneo la Jangwani ndiko ambako anakwenda kuthibitisha matembezi yake kuhakikisha kwa namna gani ambavyo anafurahi na kufurahia Triple C Mwamba Lusaka kutua ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na huu mdoli aliyoubeba ndio ambao unamuonyesha Chama ambako jana alikuweko ndani ya kikosi cha Young Africa na akapiga picha na Pacome Zouzoua, huku mazoezi mengine yakiendelea. Adolf Matuta ndo jina langu, nikiripoti kutoka hapa ndani ya viunga vya Mwenge nikiwa na Mzee Mpili kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo nathibitisha ndani ya Rabbi TV.